Ni kaunti ya Murang'a ambapo wanawake wawili wanaunguza majeraha ya kushambuliwa na wapenzi wao. Alice Wairimu mwenye umri wa miaka 35 ambaye amekuwa kwenye ndoa ya miaka 15 sasa anaunguza majeraha ya kukatwa sikio na mumewe. Anasema mumewe alipofika nyumbani alianza kumpiga hadi akapoteza fahamu. Na baada ya Alice kupata fahamu aliona sikio lake la upande wa kushoto likining'inia na akapiga kamsa na kupelekwa hospitalini na majirani. Mmewe alikamatwa na amezuiliwa kwenye kituo cha polisi cha Maragua.
Alikuja nyumbani akanipata kama nimelala hapo kwa kiti, akanigonga na stool kwa kichwa, nikatupa fahamu.
Mita chache tu kutoka kwa Alice Wairimu, Joyce Waithera ambaye ameolewa kwa muda wa miaka 13 sasa anaunguza majeraha kwenye vidole na shingoni baada ya mumewe kuchukua kisu na kumjeruhi. Waithera anasema mumewe baada ya kumjeruhi alijitupa kisimani na kuokolewa na wanakijiji ambao walimpeleka King'ong'o na atazuiliwa mpaka tarehe 22 mwezi wa pili mwaka ujao.
Siku akaanza kunidunga na kisu. Saa nikijizuia ndio nilikatakatwa mikono. Nikatoka nje, watoto wakakuja wakapiga duru. Sasa hawa wengine wakakuja kunisaidia. Hapo ndio nilipata ya kutoka nje. Nikapelekwa polisi, nikachukua kitu, nikapewa kitu ya kwenda hosi, nikapewa, nikaenda nikatengenezwa na yeye akarudi. Akakuja. Sasa ndiye alitibiwa akakujiwa huko na polisi. Sasa hii ako rumande mpaka tarehe 22 mwezi wa pili.
Sasa wito unatolewa kwa wanawake wengine ambao wanapitia unyanyasaji wa kijinsia kutoka kwa wapenzi wao kuzungumza ili waokoe maisha.
Ukiona work out, it's better to quit badala ya kungoja alafu unapoteza maisha yako kwa mambo kama haya.
Caro Christopher, Undugu TV.